Na ninaanza kusema tukijikumbusha nini maana ya kijana, nini maana ya ujana, ili tukikumbuka vizuri basi kila mtu atajitambua hapo alipo. Kijana, ujana ni historia ya binadamu katika maisha, historia inayojengwa na umri wa binadamu anapozaliwa tumboni kwa mama yake. Nini sifa ya kundi hili la vijana hawa? Sifa ya kwanza, vijana hawa wana nguvu. Kwa hiyo wanajulikana kama nguvu kazi ya taifa na jamii. Hawa ni walinzi wa taifa lao. Lakini vijana hawa ndio chachu ya mabadiliko. Ukiangalia duniani kote, mabadiliko yoyote, yawe ya kisiasa, yawe ya kiuchumi, yawe ya kijamii, yanashikwa na vijana. Ukishatambua hayo mambo matatu au manne, basi mtu yoyote wakati wowote atakapojaribu kukutoa kwenye mstari, lazima utarudi kwenye mstari. Lakini katika umri huu, ni wenyewe mashahidi, ni umri ambao una mambo mengi sana, na hayo mambo mengi sio kwa bahati mbaya ndio maana mkaitwa vijana. Ni umri huu unatakiwa usome, uongo kweli? Umri huu unatakiwa ujenge mahusiano ya familia, uongo kweli? Umri huu unatakiwa uijenge familia yako na nyumba yako na maisha yako na gari lako, uongo kweli? Umri huu unatakiwa uwe kiongozi katika taifa hili, uongo kweli? Kwa hiyo ujana una mambo mengi. Ni sawa na mama aliyebeba kikapu, ndani kina embe, kina mchicha, kina boga, sijui kina bamia, kina nyanya chungu. Kama hakupanga vizuri kulingana na maumbo ya hayo mazao, mengine yatazidi kudondoka kadri anavyotembea. Lakini akijitambua akapanga vizuri, vyote vitakaa kwenye kikapu, atatembea, atapanda milima, atashuka mabonde, lakini atafika nyumbani, machungwa yapo, maepo yapo, nyanya chungu zipo, maboga yapo, bamia zipo. Vijana oye! Kwa hiyo na nyinyi ni kikapu ambacho ndani yake kuna vitu vingi. Sasa ndiyo maana wazazi wanaanza kuwapanga vizuri kwenye kile kikapu, kwa maana anakuzaa, anakulea vizuri, muda wa shule ukifika anakupeleka shuleni. Unapoanza kwenda shuleni unapangwa, unakutana na walimu mbalimbali wenye kaliba mbalimbali, uzoefu mbalimbali, wanazidi kukupanga ili ukae vizuri kwenye kile kikapu. Lakini unapomaliza shule unakutana na dunia na yenyewe inakupanga ili utoshe na kukaa vizuri kwenye kikapu. Kwa hiyo kubwa, kijana ni usikivu, kijana ni utii, kijana ni kucha Mungu, kijana ni uzalendo, kijana ni heshima. Ukishakumbatia hayo mambo unaweza ukawa yoyote katika hii dunia, yoyote yule. Lakini ukikosa heshima, ukakosa utulivu, ukakosa uzalendo, hata upige kelele vipi, ndoto haitatimia. Ukiingia kwenye mtandao wa siasa mbovu, utakuwa wahovyo. Ukienda kwenye uchumi wa ovyo, unataka utajiri wa haraka haraka, ukaanza kuuza dawa za kulevya, tutakupeleka gerezani. Ukienda ukahaba, ukimwi utakuondoa. Kwa hiyo kijana lazima uwe na nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu, mambo yote yanakuwa yanateleza tu. Hata ukiwa yatima leo, utapata baba na mama wa kukulea. Tunayo wengine mifano hayo. Mimi nilishawahi kuzungumza sana na vijana hawa. Nimempoteza mama yangu nikiwa kidato cha tatu, nikampoteza baba yangu nikiwa mwaka wa kwanza chuo. Ila sijawahi kulia eti sasa nitaishije. Nimepata baba wengine wa kutosha, nimepata mama wengine wa kutosha, ninawaamisi wazazi walionizaa kwa sababu niliwazoea. Lakini leo niko hapa mkuu wa mkoa, hayupo baba, hayuko mama, wameniacha bado kijana mdogo kabisa, hata ndoto zangu hazijatimia. Jamani, muda wa vyuo ni mdogo kweli kweli, miaka 3 mpaka 5. Uongo kweli? Ukifanya vizuri miaka hiyo, Maisha yako yote utaishi vizuri. Ukiharibu hiyo miaka 3 au 5 utakaokuwa chuoni, maisha yako yote utalia na kusaga meno. Tunapewa fedha, tumia vizuri. Hakuna hela inayotosha, lakini weka kaba ya kuwa na limit ya mahitaji yako, na hasa uende kwenye mahitaji ya msingi. We umetoka kwenu mpaka ufike hapa, mama yako na baba yako wamekopa mpaka kwa majirani wapate nauli mtoto wao akasome. Unafika hapa unataka iPhone touch. Na akili wewe? Umeletwa hapa na gari ya mizigo, umeombewa lift. Unafika hapa unajifanya wewe sasa ndio star wa mjini, unataka iPhone touch, itakutouch na wewe.
Kwa majina naitwa Peter John Peter, ni rais wa serikali ya wanafunzi taasisi ya Uhasibu Tanzania campus ya Singida, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano la wasomi na uchaguzi. Labda tu kwa ufupi, waandishi wa habari, sisi kama wasomi wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Singida, kwa kuongozwa na jumuiya ya taasisi za wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu Tanzania, yani TAHLISO, tuliona ni muhimu sana kuandaa kongamano la wasomi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kupitia wasomi hawa basi kuna mada mbalimbali ambazo zimeweza kuzungumzwa lakini pia na kutolewa. Mada mojawapo ni maisha ya chuo na baada ya chuo. Kikubwa sisi kama wasomi tuna mchango mkubwa sana. Tukiangalia mada ya kwanza ya wasomi na uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi kama wasomi of course ni dira, ni dira ya taifa hili kwenye mambo mengi. Tuna uwezo wa kutoa mchango wetu wa mawazo kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimaendeleo kwa taifa letu. Mojawapo kubwa ni kuchagua viongozi walio sahihi na walio bora ambao wanaweza wakasaidia serikali yetu kwenye maendeleo. Na tunaamini msingi mkuu wa serikali yetu unaanzia kwenye serikali za mitaa. Leo tuliona kuna haja na kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuandaa kongamano ambalo litakutanisha wasomi wa vyuo vyote vya mkoa wa Singida na kualika viongozi mbalimbali wa serikali na wataalamu mbalimbali ambao wamekuja kutoa elimu juu ya umuhimu wa wasomi kushiriki uchaguzi. Na kwa hakika sisi kama wasomi wa mkoa wa Singida tumeelewa vizuri umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, na wote tumekiri kwamba tuko tayari kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 kuunga jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunapata viongozi walio bora ambao wataleta maendeleo kwenye taifa letu.
Kwa majina naitwa Happiness Erasto Kalebo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji NIT, lakini pia ni mgeni mwalikwa katika kongamano la leo hapa Singida TIA. Kwa upande wangu nazungumzia hasa kwa wale watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya kwa ajili ya kuzungumzia vibaya serikali yetu ambayo sio kitu sahihi sana. Na mimi ni kijana ambaye unajitambua, unajiheshimu na kijana ambaye unapenda nchi yako na ni mzalendo, utatafuta njia mbadala na sahihi ambazo unaweza kuwasilisha mawazo yako, changamoto zako au tatizo ambazo zinakuta katika jamii yako ili kusoviwa. Ukianzia kama tunavyosema kuna serikali za mitaa ambazo uchaguzi wake unaelekea, ambapo tunaendelea kusisitiziwa mara kwa mara tukafanya uchaguzi ili tuchague viongozi ambao ni sahihi, watatatua changamoto zetu na shida zetu kwa wakati sahihi. Lakini pia tutumie mitandao kwa njia nzuri sana ili tuweze kufika mbali. Nchi yetu ni nchi ya amani yenye upendo. Kuna nchi ambazo hazipati amani na tunaziona. Kwa tumshukuru sana Mungu kwa kuwa Mtanzania, mshukuru sana Mungu kwa kuwa nchi ya Tanzania, na uipende na uilinde, uwe mzalendo wa kweli katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Mangwena Orari Mustafa, ni mwanafunzi kutoka St. Joseph College. Nimekuja kushiriki kongamano adhimu, kongamano la kuhusu uchaguzi na pia kuhusu maisha ya wanafunzi baada ya chuo. Katika kongamano hili mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Halima Amari Dendego, ambapo alizungumzia katika sehemu moja, akazungumzia kuhusu miaka 3 ya chuo. Kiukweli miaka 3 ya chuo ni michache, lakini pia inatokana na kwamba mwanafunzi kujitambua, lakini pia baada ya miaka 3 tunaweza kuchangia nini serikali, lakini pia kuleta maendeleo katika taifa letu tukiwa kama vijana.
Jina langu ni Hawa Lawrence Isa, ni mhazini mkuu wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania. Wito wangu kwa vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu na wasomi wenzangu, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, twende tukachague viongozi bora na mahiri, lakini pia tukumbuke swala zima la nidhamu. Sisi kama vijana tunaenda mtaani, hatutokaa chuo miaka yote, tunamaliza chuo. Kuna swala la ajira. Bila nidhamu hakuna ambacho tutakachoenda kukifanya kule mtaani. Tumepata ujumbe mzuri sana kutoka kwa mama yetu mkuu wa mkoa wa Singida, mama yetu Mheshimiwa Halima Dendego, ameongelea masuala mengi sana kuhusiana na nidhamu. Vijana tuepuke kutumia mitandao ya kijamii vibaya, bali tuitumie mitandao ya kijamii kama chachu ya mafanikio, kama ajira. Tunaona vijana wanaotumia mitandao ya kijamii vizuri jinsi wanavyoweza kujiajiri. Lakini pia tunaona fursa nyingi ambazo zipo katika nchi yetu zinatuzunguka. Tumepewa hii elimu na nchi yetu, tumepewa hii elimu, pengine tumepewa wengi, tumepewa mkopo na serikali, tumeweza kuweza kutimiza majukumu yetu tukiwa hapa chuo bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo hii elimu isitupeleke tu kwenye swala la ajira, lakini pia tukumbuke kuna kujiajiri. Hizi fursa tulizonazo tutumie hii elimu tulionayo kwenda kuzigundua. Turudi kijijini kwetu, turudi mtaani kwetu, turudi kwenye maeneo yetu, familia zetu. Kuna matatizo mengi sana. Basi yale matatizo tukiyafanya yakawe fursa kwetu na sio kwenda kuyachukulia kama changamoto kwanza kutukana nchi yetu. Tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo kwa nchi yetu, tushauri kwa nasaha, tushauri kwa fakti, tusitukane tu ovyo ovyo, tuvae ule uhusika wa usomi. Hata tukitoka nje tuonekane kweli msomi kasema, kweli msomi kashauri. Nashukuru sana na niendelee kuwapongeza vijana wenzangu kwa hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa, waendelee kujitokeza na siku ya tarehe 27 basi tujitokeze kwa wingi zaidi kwenda kutimiza hili jambo la kizalendo zaidi. Nashukuru sana.